Inafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba inajenga jamii ya Kiislamu yenye ufahamu wa dini wa uwastani, wasatia, ili jamii yetu ya Kiislamu iweze kuwa na mchango chanya kwa taifa lao, na tunaliendea lengo hili katika harakati zetu za kila siku kama haia, lakini pia kwa kushirikiana na taasisi yoyote ya ndani au ya nje ya nchi kwa sharti la kufanana katika malengo yetu yanayopambwa na kuitangaza na kuitilia nguvu amani, na kuukataa kwa nguvu zote ufahamu wa kufurutu mipaka ambao unaweza kuwa chanzo cha umwagaji damu au uvunjifu wa amani au uharibifu katika jamii yetu. Kwa msingi huu ndio uliopelekea mwenyekiti wetu aliyetangulia marehemu Sheikh Suleiman Amrani Kilemile, Allah aijaze nuru kaburi lake, kushiriki mkutano uliofanyika Makka kuandaa makubaliano ya amani duniani uliojulikana kama Waraka wa Amani wa Makka. Na makubaliano ya waraka huo ndio uliokuwa msukumo mkubwa kwetu sisi Hayatul Ulama kwa kushirikiana na Rabita kuandaa kongamano hili la kikanda ambalo limekusanya wataalamu wa fani mbalimbali, wahadhiri wa vyuo vikuu, maimamu, waalimu wa madrasa na makhatibu, ili waweze kubeba ujumbe wa amani na kuusambaza katika eneo kubwa zaidi la jamii yetu. Na bila shaka Qur'ani na Sunna zimeelezea na kuelekeza vizuri sana masuala haya ya amani.
Kwa hakika nimefarijika kupata mwaliko huu wa kuja kushirikiana na Waislamu wenzangu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania katika jambo hili muhimu la kheri la kuimarisha imani, uchamungu na amani ya ulimwengu wetu. Namwomba Mwenyezi Mungu aupe mkusanyiko wetu huu kila la kheri na baraka, na alijalie kongamano hili liwe la mafanikio. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, nimeelezwa kuwa kongamano hili lenye sura ya kimataifa linajumuisha wanazuoni na viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu kwa lengo la kuja kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na namna bora ya kuelimisha umma, lenye kauli mbiu isemayo Qur'ani na Sunna ni mfumo wa maisha na maendeleo. Napongeza sana uteuzi wa kauli mbinu hii. Napongeza sana uteuzi wa kauli mbiu hii na uamuzi wa kufanya kongamano hili, kwani Qur'ani na Sunna ndiyo nguzo kuu za miongozo ili kupata mafanikio yetu katika maisha yetu ya hapa duniani na akhera. Kwa mnasaba huo, mkusanyiko huu wa siku tatu wa wanazuoni wa Kiislamu una umuhimu mkubwa kwa kuzingatia kasi ya maendeleo duniani na changamoto za kimaisha ambazo jamii inaendelea kukabiliana nazo kila siku. Kwa hivyo, kongamano hili ni fursa nyingine kwa waumini kukumbushana, kuwaidhiana na kukatazana maovu na kuhimizana kutenda mambo mema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuwa ni wenye kuzingatia mafundisho tunayopewa na kuyatekeleza ili tuweze kupata radhi za Mola wetu. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, kwamba hatutokuwa waja tuliopotea iwapo tutashirikiana, iwapo tutashikamana na kitabu kitukufu cha Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama dira ya maisha yetu hapa duniani na kesho mbele ya haki. Katika kutilia uzito jambo hilo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, na naomba ninukuu, "Nimewaachia mambo mawili ambayo mkishikamana nayo hamtopotea, kitabu cha Allah na sunna zangu." Kwa mnasaba wa hadithi hii, ni wazi kwamba tunajifunza kuwa maisha na mafanikio yetu hapa duniani na huko akhera yanategemea sana nguzo mbili hizo ambazo ndio maudhui ya kongamano hili. Ni dhahiri kuwa nguzo hizo hazikuacha chochote katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, nina matarajio makubwa kuwa kongamano hili litatupa nafasi ya kukumbushana umuhimu wa amani na mapenzi mema baina yetu. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, viongozi na taasisi za dini zina nafasi muhimu katika kukemea maovu na kuwaidhi juu ya matendo mbalimbali yanayomchukiza Mwenyezi Mungu na yanayoathiri ustawi wa maisha na maendeleo yetu. Kwa hivyo, kwa kutumia mihadhara na fursa zenu mbalimbali, natoa rai kwenu kuendelea kuwahimiza Watanzania juu ya haja na umuhimu wa kudumisha amani na utulivu, kuendeleza umoja na mshikamano wa Watanzania na kushirikiana na serikali zote mbili, yaani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufanikisha utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Serikali zetu zinahitaji sana michango ya taasisi za kidini na washirika wengine wa maendeleo katika kufikia malengo tuliyojiwekea. Endeleeni kuwahimiza Watanzania kupiga vita vitendo vyote vya uvunjifu wa amani, vikiwemo pamoja na sheria za nchi, vikiwemo rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, wizi, ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto, ubaguzi, mauaji ya watu wasio na hatia na matumizi ya dawa za kulevya. Mambo yote hayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu na ni kinyume cha sheria na misingi ya utawala bora ambapo serikali zetu zinasimamia. Ndugu viongozi na ndugu washiriki wa kongamano, ni mategemeo yangu kuwa kongamano hili litatoka na maazimio ambayo yatakuwa dira ya huko tunakoelekea. Na kuhakikishieni kuwa serikali zetu zote mbili zitatoa ushirikiano katika kuhakikisha maazimio yatakayotolewa yanatekelezwa. Kadhalika, natoa rai kwa washiriki wote kuwa huru katika kutoa maoni na rai mbalimbali kwa lengo la kufanikisha madhumuni ya kufanyika kwa kongamano hili. Na wasihi washiriki wote kuwa mabalozi wazuri wa kuyafikisha mambo yatakayojadiliwa hapa na mafunzo yatakayopatikana kwa wenzetu ambao hawakupata fursa hii ya kuja kushiriki katika kongamano hili. Namalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa kualikwa na taasisi ya Muslim World League na Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania kuja kushirikiana na Waislamu wenzangu katika ufunguzi wa kongamano hili, na kutakieni nyote kila la kheri na mafanikio. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Atupe uwezo wa kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa mafanikio na kuleta ustawi bora wa maisha na maendeleo katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu awape malazi mema viongozi wetu, mashehe na waalimu wetu wote waliokwisha tangulia mbele ya haki, na sisi tulio hai tunamwomba atupe hatima njema. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa kongamano hili la siku tatu kuhusu Qur'an na Sunna ni mfumo wa maisha na maendeleo nimelifungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nashukuru ndugu wanahabari. Nafurahi na kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayat Ulama, mimi naitwa Sheikh Abdallah Saleh Ramadhani Ndauga ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo. Bila shaka tumekuwepo hapa leo, na kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa ni swala zima ambalo naweza nikazungumzia kwamba ni tatizo la dunia, tatizo la ulimwengu. Ninaposema tatizo la ulimwengu ambalo linahitaji dawa, na dawa yake si nguvu wala si mabavu, dawa yake ni elimu na ufahamu. Tunafahamu kwamba dini inachukua nafasi kubwa sana katika kumwelekeza mwanadamu. Vyovyote itakavyokuwa, wanadamu wana dini zao na lazima maumbile yao walivyoumbwa watapendelea kuwa na dini na wanakuwa na dini, na dini ni mafundisho. Kwa upande wa Uislamu, mafundisho ya dini ya Kiislamu yametokana au yanachukuliwa katika sehemu mbili, ni Qur'ani ambaye ni kitabu cha Allah na vile vile ni Sunna ambaye ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama tunavyofahamu vile vile ni kwamba Waislamu na wasiokuwa Waislamu na watu aina zote tunaishi katika ulimwengu mmoja. Hivyo vyote haya ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Watu wote hawawi na hawakubaliani, lakini kuna vitu watakubaliana ambavyo ni lazima viwepo, na kubwa zaidi ni swala zima la amani na utulivu. Ni swala ambalo sio kwamba ni swala linazungumzwa tu, ni swala ambalo ni lazima liwepo ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa maana hiyo, sisi kama wanazuoni wa Kiislamu ndio maana tulikubali na tulikwenda kushiriki katika mkutano uliofanyika Maka mwaka 2019. Mkutano ule ulikusanya mashehe mbalimbali, mamufti mbalimbali Maka ili kuzungumza tatizo ambalo lipo duniani leo hii la kuvurugika na kuvunjika kwa amani. Na kuna watu wengine wengi tu wanaweza wakaitumia labda dini na itakuwa ni sana. Ni kweli si kweli, lakini wanaweza wakatumia dini kama ndiyo kigezo cha kwamba atekeleze ubaya ambao yeye anataka kutekeleza. Sasa hili na watu wengine wanakuwa hawana kuangalia vile vile, wanaweza wakachukulia wakaona ni vile. Sasa katika Uislamu kitu hicho hakipo. Uislamu ni mafundisho na ni taratibu na ni vigezo ambavyo vinaendana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunajua sisi Mtume miaka wakati anatoka Maka kwenda Madina, anafika Madina, jambo la kwanza alikuta jamii pale watu wa Madina, na kuna Mayahudi wengine na Manaswara ambao ni Wakristo tunasema walikuwa wakiishi pale. Na Mtume wakati yuko pale akitangaza Uislamu ameishi nao wale. Mtume aliweka mkataba ambaye ni makubaliano ni jinsi gani ya kuishi na jamii nyingine. Mkataba mzuri kabisa na uliwaendea watu wakaishi hivyo katika dini yake na katika dini yake, katika fikra zake, lakini kama wanadamu walikuwa na utaratibu wa kuheshimiana na kutangamana. Huo msukumo huo Mtume aliurejea tena mwaka wa 6 akiwa kutoka Madina. Msukumo wa kuweka mkataba hata ni Sulhu Hudaibia. Ni mkataba alitengeneza Mtume na watu wa Madina katika vipengele kama 10 kama sijasahau. Vyote vilikuwa vinaangalia amani na utulivu. Na utashangaa vile vile katika vipengele ambavyo Mtume aliviweka, ilikuwa mtu akitoka katika Uislamu akaenda katika ushirikina aachwe, lakini mtu akitoka katika ushirikina akaenda katika Uislamu arudishwe. Mtume alikubali kipengele cha kinyume kabisa, lakini alikubali kwa sababu ya kuangalia amani. Kwa msukumo huo ndio maana sisi mwenyekiti wetu marehemu Sheikh Suleiman Kilemile alishiriki kule, na msukumo huo huo tukaona ni muhimu na ni dharura kubwa sana tuweke kongamano, tuwakusanye wakuu wahadhiri wa vyuo vikuu, mahatibu, waalimu wa madarasa, watu ambao wao ndio wanakwenda wako chini kabisa na jamii, ili kuwaelekeza watu na kuwafahamu wao, na tuwaelekeze watu vile vile waweze kujua namna gani au muhimu wa kuishi katika amani.
Mimi naitwa Hassan Ahmed Katungunya. Hassan Ahmed Katungunya, ndimi mkurugenzi wa taasisi ya Muslim World League hapa Tanzania. Kama tulivyosema, mkutano huu wa siku tatu kwa kweli umelenga hasa kutoa mafundisho sahihi ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuelekea kwenye amani na utulivu na maelewano na kuishi pamoja kwa kuvumiliana.